Sehemu ya kwanza ni sehemu ya afya. Tutahakikisha watu wote wanapata matibabu bora kwa huduma zote pasipokuwepo na matabaka na vifurushi, na tutafungamanisha mfumo huo na hifadhi ya jamii. Tutagharamia bajeti ya serikali ya afya kwa 100% na kuondoa utegemezi wa wahisani katika sekta ya afya. Tutatokomeza kabisa ugonjwa wa malaria na kuangamiza mazalia ya mbu nchini kote, hususani kupitia kampuni ya kitaifa ya Kitanzania ya Biotech Products Limited ambayo itaanzishwa ili kunyunyizia dawa katika mazalia ya mbu na kutokomeza kabisa malaria nchini katika kipindi cha miaka 5. Tutaboresha upatikanaji wa huduma bora za afya vijijini kwa wakati wote kwa kuweka vifurushi vya motisha kwa wafanyakazi wa afya vijijini na kuajiri kuwawezesha wataalamu wawili wa afya katika kila kitongoji ili kuratibu kufuatilia mienendo ya afya kwa kaya na mitindo ya maisha na viashiria vya magonjwa. Katika eneo la elimu, tutatoa elimu bora bila malipo, elimu bure katika shule za awali, msingi, sekondari, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi VETA na vyuo vya utabibu mpaka elimu ya shahada ya kwanza. Tutapiga marufuku michango yote ya kugharimia mahitaji ya msingi ya elimu ikiwemo mitihani, masomo ya ziada, vitabu, chakula, ulinzi na miundombinu yote katika shule. Tutarasimisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa lugha ya kufundishia na kujifunzia kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Tutaweka huduma ya internet bure, bora na ya uhakika katika shule za sekondari na vyuo vyote nchini. Tutasamehe na kufuta madeni ya mikopo ya elimu ya juu iliyotolewa kwa wahitimu wote wa elimu ya juu. Tutabadili sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu na kuhakikisha mikopo ya elimu ya juu inatolewa kwa wanavyuo vyote kwa ajili ya kujikimu, hususani chakula na malazi.